Watu saba wamefariki kwenye ajali ya barabarani iliyotokea eneo hatari la Ngata, barabara ya Nakuru-Eldoret, mwendo wa saa 11 asubuhi ya leo. Kamanda wa polisi eneo la Rongai, Wilberforce Sicharani, amethibitisha kisa hicho akisema ajali hiyo ilihusisha matatu iliyokuwa ikielekea Eldoret ambayo iligongana ana kwa ana na trela. Miongoni mwa waliofariki ni dereva na manamba, watoto watatu na mtu mzima ambao miili yao imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Nakuru Annex. Manusura mmoja wa kike anapokea matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5.
Gari moja ambalo watu wamepoteza maisha ni gari la kubeba abiria, ni private Toyota Hiace ambayo hatujathibitisha ilikuwa na watu wangapi, na kuna mtu mmoja tu ambaye tumepeleka hospitali PGH, na huyo anaendelea na matibabu, tunamwombea nafuu ya haraka. Gari hili la kubeba abiria PSV matatu ilikuwa inaelekea upande wa Eldoret kutoka Nakuru na ilikuwa katika accelerating lane, na lori ambaye ilikuwa inatoka upande wa Eldoret kuelekea Nakuru nayo pia ikaingia kwa hiyo lane, ambapo tunashuku ilikuwa inataka kuovertake gari lingine mbele. Kwa hivyo ikakutana head on collision na hiyo gari ya abiria, ambapo hiyo gari ilikongwa vibaya sana ikarushwa kando ya barabara, na hiyo lori pia hiyo trailer ikapata lori ingine ambayo mnaweza kuiona hapa nyuma, ambayo pia ilikongwa na kuwekwa ndani. So far hatujapata dereva wa trailer na dereva wa lori na hatujui hali yao ilivyo.
Naam, na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya SBL.